Turkana East oye! Turkana East oye! Hebu mnionyeshe jeshi ya baba hapa, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niseme hivi, hayo mambo ambayo viongozi wenu wamezungumzia ya barabara, ya maji, ya usalama, kama kuna kiongozi mmoja ambaye ataimarisha na najua itafanyika ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ya pili, nimezunguka hii nchi na baba, na maoni na utafiti imefanyika, na baba ndio yuko mbele. Tafadhalini mkae hapo hapo. Atakayekuwa rais tarehe 9 na muzoee lugha yake na muzoee uso yake, si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, huyu jamaa, na mumeelezwa na Beatrice, kazi yake ni kudanganyana tu. Sisi tumemuelewa, tumewachana na yeye. Tumesema akitembea ni kama mgeni anapita kama mto anaenda. Na nyinyi je? Si namna hiyo? Kwa hivyo tarehe 9 mimi nawasihi kwa roho safi. Mimi nimetoka huko Kikuyuni na tuko nyuma ya baba. Tarehe 9 kila kura hapa nawasihi kwa heshima iende kwa baba Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, Turkana oye! Kabla sijaalika magavana, nataka kusema namna hii. Jambo la kwanza, nyinyi watu wa Turkana, vile mnajua baba alipigania akapigana mpaka akalete katiba mpya. Na ndani ya hiyo katiba mpya alilete kitu ambayo inaitwa devolution. Pesa kutoka huko Nairobi kuja hapa chini. Silikuwa namna hiyo? Na hapa Turkana ndio sehemu moja ambaye alikuwa anapigania ili pesa nyingi ifike hapa chini. Sasa devolution imefanya kazi hapa miaka 10. Miaka ngapi? Na kila mwaka